Ndugu zangu wana Majengo, kwanza kabisa habarini za siku ya leo. Kwa heshima iliyotukuka nianze kwa kuwapongeza kwa jitihada kubwa ambazo tumekuwa tukizionyesha katika shughuli za maendeleo katika mtaa wetu. Ndugu zangu, ikumbukwe kwamba tuna zoezi la ujenzi wa shule ambalo lilianza tarehe 3 mwezi wa 11 2021. Zoezi hilo limefika kiwango cha kuezekwa, na ikumbukwe kwamba kuanzia tulipoanza msingi mpaka tunafika kwenye anam tulitumia takribani milioni 18 ambazo ni vifaa vya ujenzi tulivyokuwa tukikusanya kwenu ninyi wananchi, na baada ya hapo tulipewa shilingi milioni 12 na mheshimiwa mbunge. Baada ya kuguswa na kuona jitihada za wananchi, alikuja na kamati ya mfuko wa jimbo eneo la shule na kuahidi kutupatia fedha hizo. Zilifikishwa kwenye mfuko wa kamati ya maendeleo ya kata, na afisa mtendaji wa kata aliitisha kikao cha ODC na kutangaza tenda ambayo alipatikana fundi aliyoshinda tuzo na kuanza zoezi la kuezeka. Ndugu zangu, tumefanya hivyo pamoja na kutumia shilingi milioni 18 za wananchi, ikiwa ni pamoja na tofali ambazo tunadaiwa zikiwa ndani ya pesa hiyo hiyo ambazo kwa tukidaiwa milioni 1, milioni 3 na 700,000 ambazo mpaka sasa tumeanza zoezi la kulipa deni. Tumeanza zoezi la kulipa. Kwa sasa hivi tunachokifanya ni kufanya jitihada sasa za kuitisha mkutano wa serikali ya mtaa ili tuwasomee wananchi mapato na matumizi ya vifaa tulivyovipata na namna vilivyotumika, ili sasa tuende kwenye mpango wa kwanza kufanya finishing, ikiwa ni pamoja na kupiga lipu, kupata madawati, lakini na kuhakikisha sasa watoto wanaingia shule. Malengo yetu kama uongozi wa serikali ya mtaa, tunafikiri kwamba ikifungwa shule, ikifunguliwa, basi watoto wa nasari waanze kuingia katika darasa moja, ili zoezi la ujenzi tuendelee nalo, lakini watoto tayari wakiwa shule, ili shule hii isitoke masikioni. Tunaamini ikitutoka masikioni kuja kurudisha ili wazo tena kwa wananchi inaweza ikawa kazi kubwa kuwakumbusha kitu ambacho wamekisahau. Kwa hiyo tunafanya jitihada hizo ili watoto waingie shule. Ndugu zangu, ni zote hizi ni kwa sababu ya jitihada zenu. Kiukweli mmefanya kazi kubwa, mmeonyesha ushirikiano mkubwa. Kama uongozi wa serikali ya mtaa, tunawaomba tu kwamba muendelee kutuamini na kutuunga mkono. Tutakapokuja na mawazo tukiyaleta kwenu, basi tushaurini panapohitajika kushauriwa, tuelekezeni panapohitaji kuelekezwa, ili twende tukaujenge mtaa ulio bora na sahihi kwetu. Tunaamini kwamba mtaa ni mkubwa kuliko sisi tulioko madarakani, na tunaamini kwamba bila ninyi ambao ni ndio wenye mtaa, bila kutuunga mkono na kutushauri, basi mtaa huu hauwezi kwenda na hauwezi kutawalika. Niwashukuruni sana kwa jitihada zenu ambazo mmekuwa mkizionyesha, lakini karibuni sana kwa mawazo, ushauri na vitu vingine. Lakini shule yetu kama mnavyoiona sasa ndio hiyo imekwisha ezekwa, na hapo ilipo inahitaji sasa kazi nyingine ambazo ni za kupiga lipu na vitu vingine. Asanteni sana.